Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata hii ya Kijichi ambako leo tuko hapa. Na hili eneo ambalo tuko, hii ni shule ya msingi Mgeni Nani. Leo tumekuja katika kikao cha kamati ya shule, wakiwepo na mwalimu mkuu, afisa elimu, mtendaji wa kata pamoja na mimi. Kwanza kabisa kuja kutazama tathmini ya mwenendo wa shule kwa ujumla. Ndani ya shule hii kulikuwa kuna ujenzi wa madarasa mawili ambayo yanaonekana pale nyuma. Haya madarasa yameisha. Kwa leo tukoje kuangalia tathmini value for money. Ikumbukwe kwamba pesa hii ni pesa ya serikali. Mheshimiwa Rais ametoa tamko kwamba elimu bure. Kwa hiyo anazidi kuboresha nyanja mbalimbali, miundombinu na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha elimu bure inakuwa ipo sawa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia hasa tathmini ya madarasa haya mawili ambayo yamejengwa. Lakini wakati huo huo tumepokea tena pesa zingine milioni 55 kwa ajili ya kujenga madarasa mengine matatu. Sasa kwanza tuangalie tathmini ya madarasa haya ambayo tulikuwa tuna milioni 42 na laki tano. Baada ya hapo tuangalie kuna mapungufu gani ambayo yalikuwa yapo ili kuboresha katika hii milioni 55 ambazo tumepata sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na wajumbe, tumeona kuna mapungufu mbalimbali. Na mimi nikiwa kama diwani mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii, nimewataka waondoshe tofauti zao binafsi na watambue kwamba wao ni viongozi ambao waliochaguliwa katika wengi kuhakikisha wanaleta maendeleo kwenye kata yetu ya Kijichi. Mimi nikiwa kama diwani siwezi kukubali wala kuruhusu kuona kata yangu inadidimia kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi. Hii itakuwa haina faida kwa sababu huku sisi tuko kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwenye nyanja hii ya elimu bure. Sasa kunapotokea migogoro mbalimbali, lazima kama diwani uingie uone mbinu mbalimbali za kuitatua. Lakini tumefikia mwafaka na tunatarajia sasa kamati ya shule imetoa matangazo ya bids kwa ajili ya wazabuni wengine kwa ajili ya kujenga hayo madarasa matatu ambayo yanakuja. Lakini tumepanga siku ya tarehe 12 tutafanya sasa tathmini ya value for money. Ingawa sisi sio ma professional, labda ma civil engineering, lakini ujenzi nadhani kila mtu anafahamu kwamba hapa tofali zimeingia ngapi, hapa kitu kimeendaje. Kwa hiyo tutafanya huo tathmini na tukiona kuna ubadhirifu wa namna yoyote tutachukua hatua kama serikali na kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa. Lakini kama tutaona mambo yapo vizuri tutawapongeza kwa sababu wao ndio wamehakikisha hayo madarasa yamejengwa.
Mimi naitwa Sambode Msabaha, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Mgeni Nani. Tulikuwa kwenye kikao cha kamati kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya shule yetu ya msingi, kwa sababu shule yetu bado ni changa, inahitaji ufadhili mwingi, tunahitaji madarasa, tunahitaji vyoo vya walimu, tunahitaji vyoo vya walemavu, tunahitaji wafadhili wengi waje watusaidie hapa. Tunahitaji madarasa kwa wingi, na tungependa zaidi kama tungepata wafadhili, tungepata madarasa ya mfumo wa ghorofa ili kuwa na matumizi bora ya ardhi.
Mimi ni afisa elimu kata ya Kijichi, naitwa Mwalimu Stella John. Ninasimamia elimu katika kata yangu hii ya Kijichi ikiwemo shule ya msingi Mgeni Nani.
Na labda ungetuibia siri kidogo, kikao cha leo ajenda yake ilikuwa nini kwa ufupi?
Kikao cha leo ilikuwa ni kuidhinisha. Kamati ya shule ilikuwa kwanza imepokea taarifa ya kujengewa vyumba vitatu vya madarasa. Kama ambavyo mnaona kwamba shule yetu bado ni mpya, kwa hiyo tulikuwa tunaidhinisha kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi. Tumepewa hizo pesa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, kwa maana shule bado ni mpya, haina madarasa ya kutosha, ilikuwa na changamoto ya madarasa. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi kwa ajili ya kutupatia angalau tuweze kujenga hivyo vyumba vitatu vya madarasa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yaliyokuwepo.
Naitwa Mwalimu Milembe K Maenga, mwalimu mkuu mwanzilishi wa shule hii. Tunaendelea vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Tunao viongozi, tunashirikiana nao vizuri. Tunaye mratibu, afisa mtendaji kata na mtaa, wote tuko nao pamoja, tunafanya kazi kwa ushirika. Na sasa tumempata diwani Mtalawanje, kwa kweli nimempenda, anafanya kazi vizuri, ni muwazi na nafikiri atatusaidia sana huko tunakoenda.
Namwombea Mungu aendelee hivi hivi ili tufikie maendeleo tunayoyakusudia. Hivi sasa tunajiandaa na ujenzi huu wa madarasa matatu ambao tunategemea kuanza hivi karibuni.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Salvatore Soteri Makindi, ni mjumbe wa shule ya msingi Mgeni Nani, na tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu.
Nashukuru sana. Na vipi, unaonaje umwamko wa elimu kwa wakati huu hususan katika utawala wa diwani wetu mpya?
Utawala wa diwani wetu mpya ni kwamba ni kijana ambaye tumempa nafasi na tunaona kabisa kwamba hatukukosea. Ile nafasi tuliyokwenda kumpa anaitendea haki, sababu ni kijana ambaye ameamua kujitolea halali usiku na mchana, wakati wote. Ukimpigia simu hata mwananchi tu wa kawaida ni lazima kufikia kwa ajili ya kusikiliza. Na hata sisi leo katika kamati yetu ya shule tumemwita na amekuwa mstari wa mbele kufika kwa ajili ya kutusikiliza.